Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Cisco, ni MC, karibu. Lakini leo nina story nzuri kweli kweli, niliwaanzishia kuambia juu ya Feisal Salum Feitoto ni njano na kijani. Wengi wakanipigia simu, maswali yamekuwa mengi, nimekuja hapa sasa kukupa A to Z namna ambavyo mambo hayo yalivyo. Lakini pia niko naye Steven Mapunda, na yeye pia utakwenda kumsikia tukiunguruma hapa. Iko story pia Steven Mapunda nataka isimulie na yeye juu ya mwamba wa Lusaka Clatouschotachama, pia unakwenda kusikia namna ambavyo yeye na Yanga shughuli yao iko vipi. Lakini kabla sijakujuza, mimi tu nakupatia taarifa njema. Mimi ni MC bwana, ili tufanye sherehe yako iwe vizuri, basi nitafute, na ukinitafuta nitafute kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Utaniambia MC Cisco bwana, nina sherehe na anafanya shughuli zote. Tunafunga TV kwenye ukumbi wako, lakini pia tunatoa huduma ya picha, huduma ya video, mziki mzuri, lakini pia gari tunatoa aina ya Discovery 4 ama Range Rover kwa ajili ya kufanya tukio lako linakuwa kubwa zaidi, na iko V8, yes, kwa ajili ya kuhakikisha sherehe yako inakuwa bab kubwa.
Na V8 pia.
Steven Mapunda, nafikiri nilipiga na wewe story kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, ni kwamba huyu bwana msimu wa mwaka 2025-26 atakuwa kwenye viunga vya Twiga na Jangwani.
Naam, naam. Ndio. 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 Na Jangwani. Oko.
Stories zimekuwa nyingi kwa sababu watu wengi wanaona mbona hatujaona hizi story kwa watu wengine na kuaje umezitoa Cisco, zitakuwa kweli? Nimesoma comments wakati tunafanya, nilikuwa na wewe pia ya watu wakasema tunazisave hizi risiti.
Yeah, ndio, ndio.
Cisco, hii ukituangusha tutakuamini tena.
Eh, ndio.
Sasa kwa dakika chache tu nataka niwaeleze jambo hili liko vipi, alafu pia tusikilize nawe kile ambacho uko nacho, na tutapiga story pia kuhusiana na mwamba wa Lusaka ndani ya klabu hiyo ya Yanga Afrika.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Na uzuri wake pia story ya mwamba wa Lusaka nilipiga na wewe na story pia ya Fei hii nilianzisha nikiwa na wewe, na story hii kwa kufanya tu wanasema tufanye rifaa, yani tufanye marejeo.
Ndio. Na mimi kabisa kabisa.
Nilifanya na mara ya kwanza nilifanya na Hans Raphael kutoka pale Clown, ilikuwa mwezi wa 4.
Ndio. Yes.
Tulikuwa na taarifa zote
Ndio. Kabisa.
kwamba Feitoto anaelekea kutua Yanga Afrika.
Ndio.
Watazamaji ambao wanafuatilia vipindi vyangu nadhani waliona. Lakini pia mwezi huo huo wa 4 nikaja kufanya pia na Dominic Salamba.
Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Mwamba kabisa huyo.
Na miongoni mwa watu ambao vyanzo vyao viko makini mno, Dominic Salamba.
Ya. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yaani ukongwe wa kina Hans Raphael, ukongwe wa kina Cisco, ukongwe wa kina Steven Mapunda, lakini lazima kuna nyakati unamcheki Domi ili uthibitishe bwana bro, hii imekaaje?
Kabisa. Ya. Kusiliba. Kabisa kabisa kabisa.
Unanipata vizuri eh? Sasa taarifa iko hivi, Feisal Salum Feitoto alikuwa dilema kwamba Young Africans walikuwa wanamtaka, lakini pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka,
Ndio. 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 Ndio.
walikuwa wanamtaka pia Kaizer Chiefs chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, lakini Azam FC pia wameweka fedha nyingi mno kumbakisha.
Ya. Nasri Nabi Muhammedi. Yes.
Kwenye timu zote hizo wanaweza kusema Azam wao kwa sababu wana project mpya msimu ujao kubwa, waliweka fedha nyingi kuliko timu yoyote.
Ndio kabisa.
Lakini Fei mwenyewe sasa kwa sasa hivi anasema pesa unaweza ukapata, lakini pia ni lazima kabatini kwako panoge.
Ndio. Yes.
Amekaa Azam FC kwa muda mrefu na ameona namna ambavyo Azam inaendeshwa, so kuna namna anaona kabisa Azam kama vile yeye binafsi hawezi kumpa mataji, ijapokuwa wanawekeza sasa kwa kina mwalimu kwa mfano Florent Ibenge ili aweze kuja na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa issue iko hivi. Bwana Fei alichukua mikataba ya timu mbili.
Kabisa.
Yes, alikuwa anatembea nayo kwenye gari.
Bwana.
Mkataba wa Wekundu wa Msimbazi Simba na mkataba wa Yanga Afrika.
We
Alisema anakwenda kuisoma na kote aliwaambia leteni nikakwende kuisoma.
kuisoma. Bwana.
Lakini sasa Fei wakati anachukua mikataba, wakati anakwenda kuchukua mkataba wa Simba, kuna watu walijua ndio wamekwenda kusaini.
Ndio. Okay.
Unanipata vizuri?
Sawa sawa.
Na kuna baadhi pia ya vyombo vya habari kupitia watu wake waliripoti kwamba Fei amesaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Baada ya kubeba yale makablasha kwenda kuyasoma, wakajua ndo tayari.
Yes. Yes. Na taarifa zilienda mbali zaidi, wakaonyesha kwamba wakati Fei anasaini viongozi walinzi wa Mo Dewji walitolewa nje ili Fei asaini, jambo ambalo alikuwa sawa Fei ya kusaini Simba, ila alifanya mazungumzo.
Sawa. Ni kweli.
Sasa kwenye yale mazungumzo kweli Mo Dewji aliamua kuwatoa walinzi wake nje ili wasiweze kusikia mazungumzo na wasiweze kuvujisha kile ambacho kimezungumzwa kati ya Feisal Salum pamoja na Mo Dewji, lakini mazungumzo yalikuwa mazuri.
Ndio. Nini wanazungumza? Kimezungumzwa. Mm.
Baada ya hapo Fei akili mingi akaomba mkataba akausome na kupitia vizuri, kisha aje usaini
Ndio. Mm. Yeah. Mm. Hiyo kwenda kupitia small small details about contract.
details. Yes.
Sawa sawa.
Bana, lakini hivyo hivyo pia alienda Yanga Afrika akawasikiliza vizuri, na miongoni mwa Yanga vitu ambavyo alimwambia Feisal Salum ni kwamba tunamuuza Aziz Ki, na Aziz Ki akiondoka tunakuhitaji wewe uje kuwa namba 10.
Mm. Ndio. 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 Kabisa. Mm. Kabisa.
Yaani wewe ndio utakuwa mbadala wa Stefan Aziz. Na kwa sasa ifahamike ya kwamba Aziz Ki ndio star wa klabu ya Yanga.
Ndio. Mm. Ah. Mm.
Kwa hiyo kama star ataondoka na aina yako ya uchezaji, kumbuka wakati yupo wewe ulikiwasha zaidi yake, ukaondoka Aziz ndo akapata namba.
Mm. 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 Kabisa. Ndio.
Tafsiri sahihi kwamba wewe ndio utakuja kuwa star mpya ndani wa klabu hii ya Yanga Afrika.
Kwa mfalme na utakuwa mzawa.
Unanipata vizuri eh? Wakasema
Ah, bwana Cisco, ujue unachokisema hiki kinanikumbusha katika klabu za Uingereza.
yes.
Ukiangalia Uingereza, klabu ya Manchester United kipindi ikiwa kwenye utawala mkubwa sana wa Ferguson pamoja na kina Peter Schmeichel akiwa golini, kulikuwa na mtu anaitwa David Beckham.
Yeah. Yes. Mwamba kweli kweli, jezi nambari 10 mgongoni.
David, jezi namba 7 huyu.
Namba, yes, Beckham jezi namba 7.
David Beckham huyu bwana alikuwa ana ufalme mkubwa sana na alikuwa ni raia wa Uingereza, lakini pia katika timu ya Manchester United alikuwa na utawala mkubwa.
Okay.
Lakini pia ukimtoa huyo pia unakuja kwa Wayne Rooney, naye pia alikuwa Muingereza, lakini pia akawa na utawala mkubwa katika klabu ya Manchester United.
Okay. Ya Manchester United, yes.
Kwa hiyo kitu kama hiki pia kikija kikitolewa kwa hapa Tanzania, ina maana kwamba tayari mzawa unakuwa na nguvu katika timu yako ya nyumbani kuliko kuwa mgeni kuwa na nguvu katika timu ya ugenini.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri hilo bwana litakuwa linakwenda sawia kabisa kama ilivyokuwa kwa Steven Gerrard alipokuwa na utawala Liverpool, ambaye alikuwa ni Muingereza.
Okay. Yes.
Kwa hiyo huenda ikawa kwa Feisal Salum ikaenda hivyo. Nikataka nikumbushie hilo bwana sisi.
Yeah. Ndio. Sasa mambo yako hivyo, baada ya kuitwa pia Young Africans wakamweleza hayo ya kumweleza kwamba unakwenda kutengeneza ufalme wako na jina lako litakuwa likuwe.
Mm. Mm. Mm.
Alitaka kuondoka nje ya nchi, lakini akamwambia kwa sasa hivi vilabu vyetu vina uwezo mkubwa kuliko hata hivyo vya nje ya nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unataka kwenda nje kwa sababu gani? Kwa ajili ya kucheza Champions League, jambo ambalo na sisi pia tunafanyaje?
Mm. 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 Tunaliweza.
Tunacheza.
Mm.
Unaenda nje ili ufikie hatua gani? Kuanzia robo finali.
Mm. Oh.
Timu zetu sasa hivi kufika robo sio story tena.
Hey, inafika.
Labda fedha tutakulipa, na mbaya zaidi unaweza ukaenda nje ukakutana na watu, ukakutana na changamoto kuipata hiyo nini nafasi.
Mm. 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 Mm.
Lakini hapa Yanga Afrika umeshacheza, unaelewa namna ambavyo wanacheza, wachezaji wengi ni marafiki zako.
Yes. Tayari. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo hata wanasema kutengeneza mazingira na ile chemistry ya timu inakuwa ni rahisi sana.
Kabisa. Chemistry. Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Feisal Salum alivutiwa na mazungumzo hayo.
Mm. Na project pia aliopewa na engineer Hersi.
Yes. Akaomba mkataba kama alivyochukua Simba, akawa anazunguka nayo.
Mm. Ah. Mm. Kwenye gari.
Yes, Azam FC aliwajibu vizuri kwamba pia nitasaini. Azam nao walitaka kuweka fedha nyingi ili asaini, na amekubali, asema nitasaini ila nipeni muda, wakati wanapitia mikataba ya Kariakoo.
Mm.
Sasa taarifa zikufikia Steve na watazamaji ni kwamba baada ya kupitia mikataba yote ile, kuna kitu kilikuwa kiko sawa kwenye mkataba wa Simba.
Ndio. Ndio. Mm.
Sababu mazungumzo yote ya Simba ambao walikuwa wanazungumza ulikuwa ni mkataba wa miaka kwenye mazungumzo.
Mm. Mm. Miwili kwenye mdomo. Okay.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Lakini mkataba uliokabidhiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye zile temu ambazo walikubaliana kwenye mkataba wa miaka miwili ndizo ambazo zimewekwa kwenye mkataba sasa ukabadilika kwa mkataba wa miaka mingapi?
Kwenye maandishi. Mm. Mm. Mitatu kwenye maandishi, kwa sababu Watanzania wengi huwa tunapenda kuangalia sehemu ya figa na sehemu ya tarehe, hatuangalii tena zile za ndani.
Yes. Yeah. Yes. Sasa baada ya kuona mkataba ule wa Simba uko hivyo, Feisal aliamua kurejesha mkataba wa Simba.
Mm. Mm.
Unanielewa eh?
Bwana bakini na huu mkataba, hebu bakini nao kwanza.
Huu mkataba bwana tutakuja kusaini, lakini dogo inaonekana na ana maneno mazuri, yani ni yule mtu ambao wa boy.
Bakini nao kwanza. Ndio.
Bwana, mimi nimeusoma, nimeuelewa, leo nimeurejesha huu mkataba.
Ah. Mm. Mm.
Nafikiri sasa nikipata muda mimi na management yangu tutakuja kusaini.
Tutakuja ku afa kama zile neno ushanifahamu? Anapenda sana kusema neno
Tutakuja kusaini, ushanifahamu?
wa
Baada ya hapo akapiga simu moja Yanga Afrika, bwana, huu mkataba wenu uko mujarabu, umeshiba kama sikotoshea, naomba tuonane tufanye maamuzi.
ndio. Mm. Eh. Mm. Mm. Kabisa.
Ndipo ambapo wakaonana na Yanga Afrika wakakubaliana, mwisho akamwambia umenifahamu?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yanga Afrika sema tumekufahamu.
Kabisa kabisa.
Wakaweka mkataba wa awali mezani, mkataba wa awali mezani, sababu ile kumbukwe bado kule
Ndio. Wa awali. Mm. Mm.
Ana mambo yake pale.
ana mambo yake na Azam FC pia. Kwa hiyo akaamua kuridhia kusaini mkataba wa awali, jambo ambalo sasa mkataba wa awali kuna 80% ya kusaini mkataba wenyewe, na kuna makubaliano mengine pia ambayo yapo kwa Feisal Salum, kwa maana akifunga, akiasisti na pia hata akicheza kwa performance ya juu, na pia kuna makubaliano mengine kwenye jezi yake ya msimu mwaka 2025-26.
Mm. Mkuu kabisa. Mm. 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 Number 6, number 6.
Yes. Kwa hiyo kuna makubaliano mengi ambayo yamefanyaje, yamefanywa kati ya Fei na Young Africans.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Fei sasa amekubali kusaini Young Africans mkataba wa miaka 2, unanielewa vizuri eh?
Kabisa kabisa. Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Kwa thamani kubwa ya fedha na mshahara, lakini hapo ndipo tunaendelea kufuatilia kwa kina ili kuweza kuleta taarifa zilizokamilika.
Ndio. Mm.
Hili ndio dili la Fei ndani ya klabu ya Young Africans.
Ndio. Yeah, Young Africa.
Nafikiri nimelielezea toka lilivyokuwa na mara nyingi tumekuwa tumelieleza, ndio maana leo nimeamua tu kutoa details ambazo kidogo zilijificha ficha, lakini pia nafikiri kipindi kitakachofuata sasa tutakuja kuelezea namna ambavyo atakavyolipwa mshahara na amesaini kwa kiwango gani cha fedha.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Iko hivyo Steven Mapunda.
Mm. Ah, bwana Cisco, wewe umemaliza kabisa.
Ndio.
Umemaliza na katika hilo hudaiwi chochote.
Yes. Okay.
Kiukweli bwana, mimi sina cha kukudai na naamini kabisa mwanamichezo wetu hapa wa kisofa soka naye hana cha kutudai, hana cha kutudai hata kidogo.
Ndio. Yes, itakuwa ameenjoy kweli kweli. So dakta, so dakta, so dakta. Yes.
Basi na mimi pia ngoja niwahabarishe kuhusiana yeah.
Tutazame kuhusiana na dili zima sasa la nani, la mwamba huyo anayefahamika kwa jina la mwamba wa Lusaka Clatouschotachama.
Mm. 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 Yes. Mm.
Bana, baada ya kupata mawili matatu kama si mengi kweli kweli juu ya mchezaji ambaye amekipiga ndani ya mwaka mmoja kwenye kikosi hicho cha Young Africans kwa maana ya Chama, utakwenda pia Jema House of Beauty.
House Build.
Bwana, hii ni saluni bora ya kike ambayo ina huduma zote. Unataka kupamba harusi yako iwe nzuri kwa watu kuonekana vizuri, basi unawaambia wageni wako wote waliko, jamani, twendeni tukapambwe pale kwa Jema House of Beauty ili muonekano mzuri.
Mm. House.
Lakini maharusi wenyewe pia wanapambwa vizuri, na ukitaka huduma zote zote za nywele na muonekano wako wa makeup na vitu vingine vyote inapatikana hapo. Lakini nikupe tu location ya kwamba saluni hii bwana nzuri inapatikana maeneo ya Kimara Stopover. Kama unatokea maeneo ya Ubungo ukiwa unaenda Mbezi, ukifika pale Stopover mkono wako wa kushoto.
Mm.
Ukifika pale uliza serikali ya mtaa iko wapi. Ukifika serikali ya mtaa basi utakuwa umefika kwenye hiyo saluni nzuri bora na bomba. Lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0656 52 70 58, 0656 52 70 58.
0656 52 70 58. 0656 52 70 58. Yeah.
Bwana, ukipiga hiyo namba basi utapata maelekezo na utakwenda kupata huduma nzuri kupitia saluni yako pendwa bora na ya kisasa. Tutazame sasa dili la Chama. Tulipiga hapa kwamba Yanga hawajafanya mazungumzo naye.
Mm.
Uwezekano ni mkubwa kweli kweli wa Chama kuto kusalia kwenye kikosi cha Yanga Afrika, lakini ukaniambia kwamba hapana.
Mm. Mm.
Unafikiri kwa nini inakuwa hapana, na unafikiri kwa nini Chama kutakuwa na uwezo mkubwa wa kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ikiwa Feisal Salum Feitoto ni asilimia karibu 80 atajiunga na klabu hiyo ya Yanga na yeye ndo atakuwa namba 10 ya kutumainiwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika?
Mm. Nimesema hivyo kwamba Chama ana uhakika wa kubaki tena Dar es Salaam Young Africa. Kuna mazingira matatu makuu ambayo yanamfaisha Chama kuweza kubaki Dar es Salaam Young Africa. Zingira la kwanza, Chama ni professional player ambaye ana profile kubwa, lakini pia ana experience kubwa katika ligi yetu ya Tanzania.
Okay. Yes.
Lakini pia mbali na hayo yote ni kwamba Yanga kwa sasa wapo katika mazungumzo ya kuweza kumleta Arthur Bada kama unafahamu, na Arthur Bada akija pale anakuwa kama mzawa au tena professional, kwa hiyo namba ya maprofessional inakuwa inapungua, kwa hiyo ina maana kwamba tayari anakuwa local player.
Yes. Yeah. Yeah. Ndiyo.
Na ukiangalia pia Feisal Salum anakuwa local player pia, kwa hiyo ina maana kwamba tayari kuna aina ambazo ni wazawa.
Namba 12 kwanza hizo, alafu zote ni wazao.
Umeona hapo eh? Kwa hiyo tayari hapo Yanga wamepata faida zaidi. Kwa hiyo ina maana wakiendelea kumshikilia Chama kwao hawapati hasara, kwa maana kwamba sasa tunampata Chama, tunampata na Pacome Peodoh Zouzoua ambao hao wanakuwa wa kimataifa, ambao kwa upande wa Yanga haitakuwa na madhara zaidi, kwa sababu kwa staili hiyo ina maana ukimuondoa Chama ukimleta professional kuja kumchallenge Feisal Salum, Kwanza kibajeti unakuwa tayari unakuwa unajiumiza zaidi upande wako, na wakati tayari una mchezaji ambaye una haja kuja kumjaribu, tayari ushamjua.
Okay. Okay. Yes.
Na nilishai kusema kwamba hata kocha Miloud Hamdi alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuambia kwamba Chama nina project naye, na ndio maana Miloud alianza kumtumia katika mechi kadhaa na aliweza kutupia.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho cha kuweza kuangalia zaidi katika saikolojia ya Clatouschotachama toka afike Dar es Salaam Young Africa, magoli yote ambayo amewahi kufunga ni goli moja tu tukamwona aliweza kushangilia, ni goli alilofunga dhidi ya Tanzania Prison, goli la kwanza kushangilia Chama.
Yes. Yeah.
Hilo ndo goli ambayo yeye aliweza kushangilia na kucelebrate na wenzake, lakini magoli mengine yote alikuwa anafunga, lakini umuone akifanya celebration. Ukiangalia mechi dhidi ya Mashujaa alifunga magoli mawili. Ukiangalia aliwahi kufunga dhidi ya Pamba Jiji, lakini hakuwahi kushangilia.
Okay.
Lakini pia aliweza kutoa assist, yani inasema play assist, goli ambayo alijifunga Kevin Kijiri ni free kick ambayo ilipigwa na Clatouschotachama.
Yeah. Assist. Yeah.
Pimpin Kamara anarudisha eneo la kuchezwa.
Okay.
Maxi Mpia Nzengeli anapiga kuelekea uelekeo wa golini.
Ndio.
Kevin Kijiri anajifunga. Lakini ukiangalia main source ya lile goli ni Clatouschotachama, lakini hatukuiona celebration yake, aliweza kuifanya well and good kwamba timu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu imempa mafanikio makubwa, huwezi kushangilia, lakini kuna ile hali ambayo unaweza kuomba msamaha, lakini tunaiona sura yako inafurahia kuweza kufunga katika kuhusika kwenye goli muhimu katika mechi muhimu, lakini tunaona celebration haikuweza kuonekana, lakini mechi ya Tanzania Prison tuliiona celebration yake.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini pia ukiangalia kisaikolojia kwenye ile mechi ya Tanzania Prison alianza kuonyesha furaha ya kuanza kufanya engagement na wachezaji wenzake, kuwatania wachezaji wenzake, lakini pia kuwatania timu pinzani.
Yeah.
Lakini pia tumeona hata katika kambi ya Yanga kwa sasa the way anavyo make conversation pamoja na wachezaji wenzake, anavyoongea na afisa habari wa Yanga, unaona kabisa kwamba kuna hali fulani ambayo imeanza kubadilika kisaikolojia.
Okay.
Na Chama ni aina ya wachezaji ambao saikolojia yake akiwa na furaha au akiwa na huzuni ni rahisi sana kuweza kuijua.
Yeah.
Lakini kwa sasa unaona furaha yake imekuwa pomoni, imejaa zaidi na hadi inaenda kumwagika.
Sawa.
Kwa viashiria hivi vinaenda kabisa kuonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani Clatouschotachama anaenda kusalia. Na hii mimi nakwambia Cisco pamoja na watazamaji wako waitunze risiti kwamba Clatouschotachama msimu unaokuja 25-26 anaendelea kusalia Dar es Salaam Young Africa na atakuwa na mwendelezo mzuri ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Sawa.
Na ujio wa Feisal Salum Feitoto kutakuwa na kombo moja ambayo ni matata sana, kukiwa na Feisal, kukiwa na Chama, kukiwa na Pacome Peodoh Zouzoua, kukiwa na Arthur Bada, kukiwa na Maxi Mpia Nzengeli.
Ukiwa na Pacome, Maxi pia Nzengeli.
Yaani nakwambia pale kutakuwa na kombo moja ambayo ni nzuri sana.
Okay.
Na Yanga kampeni yao ni kuweza kutetea makombe yao yote ya ndani. Obviously hata msimu ujao watakuwa na hiyo kampeni. Kwa hiyo ukishakuwa na kampeni ya namna hiyo lazima uwe na squad ya kutosha zaidi.
Okay.
Lakini pia kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo msimu huu wao wanatem kama wamemaliza vibaya, ingawaje tayari kuna makombe tayari wameshaweza kuyachukua kwenye tournament tofauti tofauti, lakini wao wanatem kwamba wamemaliza vibaya kwa maana kwamba hawajaweka historia nzuri kimataifa. Kwa moja kwa moja msimu ujao lazima watakuwa na kampeni ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa ndani ya kufanya vizuri zaidi ni kuwa na wachezaji wenye kaliba kama ya Clatouschotachama bwana Sisi.
Ndio.
Yeah.
Bana, mimi ni kupongeze kwa hiki ambacho umekizungumza, ni kizuri na kimenyoka, lakini tusubiri kuona Yanga watakubali kuwa na namba 10 watatu
Yeah. Yes.
ama shughuli itakuwa nzito, sababu hao watatu, lakini kuna wengine kina Pacome anacheza pia namba 10, Maxi pia Nzengeli pia anacheza namba 10, kwa hiyo shughuli itakuwa nzito kweli kweli.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bana, sawa. Mimi naitwa Cisco Steven Mapunda, hapa amezungumza mengi na mazuri, lakini nikwambie tu endelea kufuatilia kwa sababu story nyingi na nzuri zinaendelea kukufuata hupo kokote ulipo. Kwa heri.